Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametukirimia. Ni siku ya baraka kabisa. Bwana Yesu ametutetea, ametulinda, ametuepusha na mabaya, ametuwezesha kuiona tena siku ya leo. Nikupongeze wewe ambao umepata kibali cha kuweza kuwepo. Mungu ametuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika nuru yetu ya siku. Neno letu litakalotuongoza linapatikana katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ile ya 24, Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 mstari wa 7, Zaburi ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 10 anasema, inua vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam vinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia tuna Isaya 60:18, Isaya 60 ule mstari wa 18, neno la Mungu inasema, jeuri halitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu havitakuwepo mpakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kama anasema vichwa, malango yainue vichwa ili mfalme wa utukufu apate kuingia, ina maana hivyo vichwa vimeinama. Ni nini kimepelekea vichwa kuinama mpaka mfalme wa utukufu hawezi kuingia mpaka viamshwe? Kwa hiyo ninachotamani tuende kuomba siku ya leo, amsha vichwa vya malango yako, mfalme wa utukufu apate kuingia huko. Akiingia huko aondoe chochote ambacho sio cha kwake, aondoe chochote ambacho kinamzuia kwenye maisha yako, aondoe chochote, aondoe magonjwa, aondoe uharibifu, aondoe magomvi, aondoe mateso kwenye familia yako, aondoe chochote ambacho kinamzuia Mungu kumiliki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amsha, na kumbuka malango yanaweza kufungwa au kufunguliwa. Anasema malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana. Kwa hiyo kama yanaweza kufungwa, ina maana kumbe huwa yanafungwa. Fungua malango yako yote, funga vilivyofunguliwa kwako, fungua vile ambavyo unavitaka, pangua kila vita iliyo katika malango yako. Anasema kwenye kitabu cha Waamuzi, anasema walipochagua miungu mipya, vita ikapiganwa malangoni. Ni vita ipi iko kwenye malango yako? Kwenye lango la ndoa, kwenye lango la kazi, kwenye lango la afya, kwenye lango la uchumi, kwenye lango la elimu. Wewe mwambie Bwana, kila vita kwenye malango yangu ikapanguliwe katika jina la Yesu. Hiyo vita yote iondolewe. Ondoa jeuri, ondoa ukiwa, ondoa uharibifu katika malango yako. Amen. Na pia ondoa ni sifa zipi kwenye malango yako zipo. Anasema malango yako yatakuwa, kuta zako zitakuwa wokovu na malango yako yatakuwa sifa. Omba ulinzi wa kimungu, Mungu atulinde na mabaya yote, lakini pamoja ya hayo mwambie Mungu, kila sifa mbaya kwenye malango yangu ikaondolewe. Kila sifa mbaya ikaondolewe katika jina la Yesu. Na waliokaa kwenye malango wakaondolewe, waliokaa kwenye huo mlango, waliokaa kwenye lango la ndoa, kwenye lango la afya, kwenye lango la kazi, kwenye lango la biashara, kwenye lango la elimu, yeyote aliyekaa hapo aondolewe kabisa mapema katika jina la Yesu. Ondoa roho zinazotenda kazi kwenye malango yako, na kisha unazishughulikia zinaondolewa. Wenda ni madeni, magonjwa, uzinzi, ulevi, ondoa hayo maroho yote yaliyoachiliwa kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na chochote kinachokuzonga Mungu akakiondoe kabisa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa utakwenda mbele za Bwana. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku mpya ya leo, kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwema kutulinda usiku wa leo. Jambo la pili, omba toba mahali ambapo sisi tumekosa. Jambo la tatu, msihi Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi. Jambo la nne, semesha lango la siku ya leo, ndipo uende kuomba hayo ambayo nimekupa maelekezo. Anasema tuiamuru siku yetu siku ilivyotoka inavyoanza, ili siku ipate kushika miisho ya nchi.
Waovu wakung'utwe mbali nayo, wakung'utwe mbali nayo, waovu wakung'utwe mbali na siku yetu. Amen. Basi tuende mbele za Bwana. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, Baba wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, ninakushukuru kwa upendo wako, nakushukuru kwa fadhili zako, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ninakushukuru kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili, peke yako ni mtakatifu, peke yako wewe ni Bwana, peke yako umetenda, peke yako unauisha, peke yako umefanya. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu mtakatifu, maana peke yako unaishi. Asante Mungu kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, Baba, vyote ni vya kwako. Uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo. Uinuliwe utukuzwe Jehova Mungu wetu. Uinuliwe peke yako wewe unayetenda. Heshima na nguvu na uwezo ni vya kwako tu. Ninalibariki jina lako Mungu wa mbingu na nchi. Ninalitukuza hilo jina lako, maana ndilo jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Mungu mtakatifu, maana peke yako unastahili. Heshima na mamlaka na nguvu, Baba, vyote ni vya kwako. Ninakubariki na kukutukuza Kristo. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako Mungu mtakatifu. Wewe peke yako ni Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeweza, tunakushukuru kwa sababu umetutendea. Kwako hakuna lisilowezekana. Umesema kwake aaminie. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umetutendea kwa ukarimu. Ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu hulali wala usinzii kwa ajili yetu. Na wewe umesema unajishughulisha sana na mambo yetu, na ukasema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Yehova mfalme wa utukufu, Baba yetu mwema, mtakatifu, Mungu wa Israeli, niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayefanya. Ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Asante Mungu mtakatifu unavyojishughulisha sana na mambo yetu. Tunakushukuru kwa sababu umeishi, tunakushukuru kwa sababu umetenda, tunakushukuru kwa sababu umefanya. Heshima na nguvu na uweza vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, Baba mtakatifu, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni mtakatifu. Asante kwa fadhili zako Kristo, asante kwa rehema zako, asante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante maana unatuwazia mawazo yaliyo mema. Umetupigania Bwana usiku wa leo, umetushindia vita na mabaya yote. Tumeuona wema na fadhili zako, tumeuona mkono wako mtakatifu, tumekuona Mungu ukitutendea, tumekuona Bwana ukituokoa, tumekuona Mungu ukitushindia vita na hatari zote. Tumeuona wema wako katika nchi ya walio hai. Tumekuona ukituokoa na mkono wa mwindaji. Tumekuona mfalme amani. Wewe usiyelala, usiyesinzia, pokea sifa jemedare, pokea sifa Mungu wa milele, pokea sifa mfalme wa wafalme, pokea sifa Mungu mtakatifu. Wewe ni niko ambaye uko, ulikuwepo, upo na unafanya. Heshima na mamlaka na nguvu, Baba, vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo. Ni nani kama wewe, e Bwana? Ni nani anayeweza kutusaidia kama sio wewe? Ni nani anayeweza kutuokoa kama sio wewe? Ni nani ambaye angeweza kutushindia kama sio wewe? Peke yako mtakatifu unaishi, peke yako Mungu unamiliki, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa amani, niko mbele zako tena asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, nikiendelea kuomba toba na rehema mahali popote ambapo nimeenda kinyume na mapenzi yako. Ninatubu kwa ajili yangu Yesu, ninatubu kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, ninatubu kwa ajili ya mume wangu na watoto wangu, ninatubu kwa ajili ya familia zetu, ninatubu kwa ajili ya kazi zetu, ninatubu kwa ajili ya biashara zetu, ninatubu kwa ajili ya ndoa zetu. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya masomo ya watoto wetu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana tumepungukiwa, ni kweli Bwana tumepungukiwa na utukufu wako. Ninakusihi katika jina la Yesu, wewe Mungu wa rehema mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, uturehemu, utusamehe.
Ututakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako, uturehemu, utuoshe kwa hisopo ya damu yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni mwenye nguvu, wewe peke yako umetenda, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kutusamehe, asante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ninakusihi Mungu wa rehema, tusema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe. Baba, futa kila dhambi, uovu na makosa. Umesema mtu akiwa ndani yako ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Kristo mfalme mwema, kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwanga wa njia zetu, uliye nuru yetu, e Bwana, ninakusihi futa na utuondolee chochote ambacho kimeachilia uharibifu, chochote kilichotutenga na uso wako, katika jina la Yesu. Maana umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakisha na uso wako. Ninakusihi Baba, katika damu ya Yesu, mahali ambako Mungu tumefarakanishwa na wewe, tumetengwa mbali na uso wako, ninakusihi kwa damu ya Yesu, simama Mungu wa rehema, utuhurumie. Kwa damu yako utusafishe, kwa damu yako utusafishe, kwa damu yako utusafishe, tupate kufaa tena mbele za uso wako, katika jina la Yesu. Asante Mungu mtakatifu, wewe uliye mtakatifu, umesema wewe ni mtakatifu, unakaa mahali patakatifu, mwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho wa Bwana, karibu na nguvu zako, karibu Roho Mtakatifu, karibu tusaidie, karibu tuelekeze, karibu uwe pamoja nasi, karibu tuongoze Kristo, katika jina la Yesu. Uwe nasi Roho Mtakatifu, uwe nasi Mwokozi wetu, uwe nasi jemedari, uwe nasi ngao yetu, uwe nasi mwenye uwezo, uwe nasi usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Uwe nasi mtakatifu Mungu wetu, uwe nasi jemedari mfalme, katika jina la Yesu. Oria mashenderi makoria rapa sindiri mando robokoria rapa sakata ikando robokoria rapa koria mando robosaka, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo nako mbele zako Mungu, nasimama kwenye lango la siku na iachilia damu ya mwana kondoo kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, na mwaga damu ya Yesu, na pangua chochote ambacho kuzimu imekiachilia, yote yaliyopandwa, yote yaliyoachiliwa, magomvi na ajali, misiba na hatari, kwa damu ya mwana kondoo, mateso ya kila namna, uharibifu uliopangwa, na pangua kwenye ulimwengu wa roho, na tengua chochote kilichotamkwa, maana imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kwa damu ya mwana kondoo napangua ila zao, napangua ila zao, napangua ila zao, napangua ila zao kwenye ulimwengu wa roho, nazipangua ila zote zilizopangwa, zilizoachiliwa juu ya kazi zetu, biashara zetu, juu ya ndoa zetu. Kila ila iliyoachiliwa inapanguliwa kwa jina la Yesu, inapanguliwa hiyo ila, inavurugwa kwa damu ya Yesu, juu ya watoto wetu, ndoa zetu, juu ya kazi zetu na majina yetu. Ninavuruga hizo ila, ninavuruga kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, umesema watenda mabaya waliponikaribia, walile nyama yangu walijikwaa wakaanguka. Baba, katika jina la Yesu, ukatutenge na watenda mabaya wote waliopangwa siku ya leo, walioinuliwa na kuzimu ili kukutana na sisi, kufanya vita nasi, ili kutushambulia siku ya leo. Mungu wajikwae na kuanguka, na njia zao ziwe giza na utelezi. Mungu ukatuokoe mfalme. Mungu wa sifa zangu usinyamaze, Baba wa sifa zetu usinyamaze, Baba wa sifa zetu usinyamaze, ukatutetee siku ya leo, ukatuepushe na kila mkakati wa kuzimu uliopangwa juu ya kazi zetu, uliopangwa juu ya biashara zetu, uliopangwa juu ya familia zetu, uliopangwa juu ya ndoa zetu. Mungu, katika jina la Yesu, hayo mapepo yaliyoinuka ili kushambulia ndoa zetu, ili kuvuruga familia zetu, ili kutukosesha amani, ili kuleta magomvi, ili kuachilia roho ya mafarakano, Baba, katika jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na tengua hizo madhabahu zao, na ziharibu na kuzibomoa, na vunja kwa damu ya Yesu hizo ibada zao ziharibiwe, hizo sadaka zao zinatenguliwa, maagano yao yanavunjwa, ibada zao zinavurugwa kwa damu ya mwana kondoo, miungu yao inaharibiwa.
Katika jina la Yesu. Mungu wa milele mtakatifu, ninakusihi Baba katika jina la Yesu, asubuhi ya leo uwe pamoja nasi, utuongoze kila mahali tutakapokuwa katika jina la Yesu. Umesema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Mungu mtakatifu mfalme, kila gugu lililopandwa juu yetu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana umesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome na kwenda kwenye ulimwengu wa roho na angusha kila ngome iliyojengwa katikati yetu. E Bwana, tunabomoa hizo ngome, tunaziharibu kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa zetu, kwenye kazi, tunaangusha hizo ngome katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mfalme amani, katika jina la Yesu, chochote kilichopandwa kinang'olewa, kilichoachiliwa kinavurugwa, chochote kilichotengenezwa ili kuachilia uharibifu siku ya leo kinapanguliwa kwa damu ya Yesu. Tunatengua makusudio ya giza, madhabahu zote za mashetani zinavunjwa, hakuna amani kwa wabaya katika jina la Yesu Kristo. Wote watakaotuinukia Mungu akakose amani, ukatutenga na mitego yao, njia zao tunaziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichoibiwa kwetu katika jina la Yesu, kila walichoiba kinarejeshwa. Walipoiba afya, walipoiba furaha, walipoiba amani, walipoiba ndoa zetu, walipoiba afya zetu, walipoiba uchumi, walipoiba wateja kwenye biashara zetu, walipoiba kazi zetu, walipoiba vibali, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunarudisha kila kilichoibiwa, tunarudisha kila kilichoibiwa, narudisha kilichoibiwa, narudisha juu ya mama yule na baba yule, narudisha kwenye hiyo ndoa, narudisha kwenye hiyo familia, napangua mipango yao yote. Hizo madhabahu zote zinabomolewa, zinavunjwa na kuharibiwa na kuteketezwa. Miungu yote inahukumiwa, ibada zote zinatenguliwa, maroho yote yaliyotumwa kutufuatilia yanatenguliwa kwa jina la Yesu. Au walinzi wa kipepo waliowekwa, waliosimamishwa kwenye familia zetu, au manyapara na wasimamizi wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo, waliolengwa kuachilia kazi za kuchosha ili Mungu tuteseke na tusiweze kufanikiwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Waliotumwa kuachilia magonjwa, waliotumwa kuachilia ajali, waliotumwa kuachilia ukiwa na njaa na mateso na uharibifu katika familia zetu, waliotumwa kuachilia mafarakano. Baba, katika jina la Yesu, umesema unachukia kuachana. Tunakataa ndoa zetu hazitavunjika, tunakataa kwa jina la Yesu. Hakuna ndoa itakayovunjika kwa damu ya mwana kondoo. Umesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huyo mwanadamu anayeinuka ili kutenganisha ndoa zetu, Baba, tunakutakasia hiyo vita. Hakuna ndoa itakayovunjika. Huo uharibifu na mauti uliopangwa tunautengua na kuharibu kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtego uliotegwa unateguliwa. Tunakomboa nafsi zetu na mauti, tunajitoa kwenye vibuyu na vyungu na chupa zao, tunajitoa kwenye hiyo milima, kwenye hiyo miti na njia panda. Tunatoa nafsi zetu mahali ziliko, walikofunga uzao wetu, walikofunga waume, walikofunga watoto, walikofunga biashara, tunaita vinatoka kwa jina la Yesu. Tunaita nafsi zetu zinatolewa, tunaita watoto wetu wanatolewa, tunawaita waume zetu wanatolewa. Baba, katika jina la Yesu, siku yetu tunaikomboa na kuitenga na kila uharibifu na kuitenga na kila maagano ya giza, tunajitenga navyo kwa damu ya Yesu. Baba, siku yetu umetuamulia amani, maana wewe ndio utakayetuokoa. Siku yetu ikawe ni siku ya baraka, ukatupe kufanikiwa na kustawi, ukatupe kushinda na kuinuka, ukatupe Bwana kuyaona matokeo. Hakuna vifo, hakuna ajali, hakuna uharibifu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Hakuna ajali ya gari, hakuna ajali ya pikipiki, hakuna ajali ya moto, hakuna hatari yoyote itakayoinuka. Kwa damu ya mwana kondoo tunafunga malango yao, tunafunga hizo njia zao, tunafunga na kubatilisha manuizo yao, viapo vyao kwa damu ya Yesu. Maana umesema wewe ni Mungu utenguaye mashauri ya watu. Umesema na mikono yao haitayatimiza makusudio yao. Umesema unawatia waganga wazimu na maarifa yao yanageuka kuwa ujinga. Kila uganga na uchawi na ushirikina na urozi na miungu yote, vyote vinageuka kuwa ujinga kwa damu ya Yesu Kristo. Waganga watiwe wazimu, waganga wote wakatiwe wazimu, wote wanaoinuka kufadhili mateso na uharibifu. Baba, mkono wako ukawashambulie kwa damu ya mwana kondoo. Umesema rehema zako ni mpya kila siku. Mungu Ukatuhurumie. Mungu wa sifa zetu usinyamaze, ukatuhurumie Bwana, ukatukomboe kwenye mikono yao, hiyo mikono iliyonyoshwa kututenda mabaya siku ya leo, tunajinasua kwenye mikono yao kwa damu ya Yesu. Tunajitoa kwenye mikono ya waganga, tunajitoa kwenye mikono ya wachawi, tunajitoa kwenye mikono ya wenye ila wanaotafuta kuharibu familia zetu, kuharibu ndoa zetu, watoto wetu, maisha yetu, biashara zetu. Tunajitoa kwenye mikono yao kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mikono iliyonyoshwa inavunjwa, hiyo mikono iliyonyoshwa kwenye biashara inaharibiwa, hiyo mikono iliyonyoshwa juu ya ndoa inaharibiwa, hiyo mikono iliyonyoshwa juu ya watoto wetu inaharibiwa, hiyo mikono iliyonyoshwa juu ya afya zetu, iliyonyoshwa juu ya utumishi wetu, hiyo mikono inaharibiwa na kuvunjwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu katufadhili, Mungu katusaidie, Mungu kadhihirike, Mungu kaonekane. Wewe uliye msaada wetu wa karibu, uliye mwanga wa njia zetu, nuru yetu na sifa zetu, Kristo ukatusaidie e Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ukakomboe nafsi zetu, ukakomboe miili yetu, ukakomboe roho zetu kwa damu yako Yesu Kristo. Baba ukatusaidie Bwana, uwe pamoja nasi. Umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa. Ninasema na malango ya siku nzima, masaa yake na dakika zake, hiyo saa iliyopangwa kupitisha uharibifu na uovu, tunaiachilia damu ya Yesu, maana imeandikwa mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitatukaribia, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna baya itakalotokea katika masaa hayo. Mungu ukatunasue, ukatutoe na kututenga na kila mtego na kila njama zao zikapanguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba amani yako, tunaomba amani yako Kristo, tunaomba amani yako Roho Mtakatifu, tunaomba amani yako Jemedari, tunaomba amani yako usiyeshindwa. Ukatupe amani yako Mungu, ukatufadhili na kutupa amani yako, ukatusaidie na kutushindia vita mabaya na hatari zote kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu wa haki, umesema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunainua malango ya siku, tunainua malango yetu, vichwa vya malango viinuke, tunainua vichwa vya malango ya kazi zetu, vichwa vya ndoa zetu, vichwa vya afya zetu, vichwa vya nyumba zetu, vichwa vikainuliwe katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mahali vichwa viliko inama tunaviinua tena, maana umesema inueni vichwa vyenu enyi malango. Ninainua hivyo vichwa kwa jina la Yesu. Ninainua lango la ndoa, ninainua lango la afya, nainua lango la kibali, nainua lango la utumishi, ninainua lango la jina, ninainua lango la mtaa, ninainua kwa damu ya Yesu. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ingia kwenye ndoa zetu e Bwana, ingia mfalme wa utukufu, ingia kwenye biashara zetu, ingia kwenye nyumba zetu, ingia kwenye majina yetu, ingia kwenye ndoa zetu, ingia kwa watoto wetu Baba, ingia mfalme wa utukufu katika jina la Yesu. Ingia mwenyewe na nguvu zako, ingia Baba na uweza wako, maana umesema tukutake wewe na nguvu zako na tutafute uso wako siku zote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Kristo Mwokozi wetu, mfalme wa falme, Baba utukufu, ingia mwenyewe jemedari, ingia kwa jina la Yesu. Ondoa kila uharibifu, ondoa kila ajali, ondoa kila mitego, ondoa kila mateso, ondoa kila huzuni, ondoa kila misiba, ondoa kila mikakati ya kuzimu kwenye malango yetu Baba, ukaondoe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tuondolee Baba, tuondolee Yesu, tuondolee chochote kilichoachiliwa katika malango hayo katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana hodari wa vita, pigana na wanaoinuka, pigana na wanaoshindana nasi, pigana na walioleta matatizo kwenye ndoa zetu e Bwana, kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu. Baba, wewe ni Bwana wa vita, kama ulivyoingia katika hekalu ukapindua pindua meza, ukasema nyumba ni nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi. Ingia kwa waume zetu, ingia kwa wanawake, ingia kwa watoto, pindua chochote ambacho si cha kwako, pindua hayo maroho na tabia zote chafu, ving'olewe na kutolewa kwa damu ya Yesu, ving'olewe na kutolewa kwa damu ya Yesu. Baba, ingia huko ndani, ingia kwenye nyumba zetu, ingia kwenye maofisi yetu, ingia kwenye biashara, ingia, ondoa Bwana chochote ambacho si cha kwako, tunapindua pindua, tunapindua pindua kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme utukufu, ingia Bwana hodari wa vita, ingia Bwana piga, ingia Bwana ng'oa, ingia Bwana haribu, ingia pangua kwenye malango ya makahaba walioshikilia waume zetu, wapigwe na kuhukumiwa, wapigwe na kuhukumiwa, nafsi ziachiliwe, roho ziachiliwe, miili iachiliwe, hatua ziachiliwe, viungo vya mwili viachiliwe, nafsi ziachiliwe kwa damu ya Yesu. Wapigwe na kukung'utwa, wapigwe hao makahaba, wapigwe kwa jina.
Yesu. Watoto waachiliwe, nafsi ziachiliwe, roho ziachiliwe kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ingia, ingia Bwana, ingia kwenye malango, ingia kwenye hiyo familia, ingia kwenye hiyo ndoa, ingia kwenye hiyo biashara, ingia kwenye hiyo kampuni. Baba ingia piga, Baba ingia piga. Wewe ni Bwana hodari wa vita. Baba ingia piga, kung'uta, pangua, pindua hizo meza, vuruga vuruga chochote ambacho si cha kwako mfalme, ambacho ni kinyume na wewe, kikapigwe na kuhukumiwa, kikapigwe na kuharibiwa, kikapigwe na kuvunjwa, kikapigwe na kung'olewa. Maana panda asilolipanda Baba linang'olewa. Tunang'oa vyote katika malango e Bwana, katika hiyo nafsi, katika huo mwili, katika hiyo roho. Ribo shanda remanda rapa sikato oria mandara makoria kandara basikikirimando oria mashete rikasakatayana oria mashando ora basikirimando, kwa damu ya mwana kondoo takatifu mfalme Jehova Mungu mkuu, rikasikirimando, kwa damu ya mwana kondoo nafungua hayo malango. Malango yetu yaliyofungwa yafunguke, malango yetu yaliyofungwa yafunguke, malango yetu yaliyofungwa yafunguke, malango yetu yaliyofungwa yafunguke, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kila malango yaliyofungwa yafunguke, chochote kilichoachiliwa kwenye malango Baba kikaondolewa kwa damu ya Yesu. Naondoa magonjwa, naondoa misiba, naondoa ajali, naondoa mateso, naondoa ukiwa, naondoa uharibifu, naondoa kila kilichoachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, kila vitu vilivyofunguliwa, magomvi yaliyofunguliwa, madeni yaliyofunguliwa, magonjwa yaliyofunguliwa, na vifunga kwa jina la Yesu, na vifunga kwa damu ya Yesu. Ninafunga kwa damu ya mwana kondoo, ninafunga huo uharibifu, ninafunga hizo ajali, ninafunga hayo mateso, ninafunga hiyo huzuni, ninafunga huo msiba, ninafunga kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwokozi wetu mfalme, ninafunga vilivyofunguliwa na kuzimu, ninafungulia amani, ninafungulia uzima, ninafungulia neema ya wokovu, ninafungulia ushindi, ninafungulia kibali, ninafungulia sifa njema, ninafungulia roho ya kumpenda Bwana, ninafungulia utoaji, ninafungulia kabisa vilivyofunguliwa vinafungwa. Tunafungua haki yako Yesu Baba, tunafungulia amani, tunafungulia afya, tunafungulia ushindi, tunafungulia uzima katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, kila vita iliyoinuka katika malango, hiyo vita iliyo kwenye biashara, hiyo vita iliyo kwenye kazi, hiyo vita iliyo kwenye utumishi, hiyo vita iliyo kwenye ndoa, maana imeandikwa walipochagua miungu mipya vita ikapiganwa malangoni. Baba, katika jina la Yesu, kila vita iliyo kwenye malango tunakutakasia Bwana hiyo vita. Bwana, wewe ni Bwana hodari wa vita. Ingia Bwana kwenye hiyo vita, ingia Bwana hiyo vita, ukapambane wewe mwenyewe, ukapige wewe mwenyewe, ukaharibu wewe mwenyewe. Hiyo vita ikaharibiwe, hiyo vita ikapanguliwe, hiyo vita ikashughulikiwe, hiyo vita ikabomolewe, hiyo vita ikatenguliwe na wasimamizi wa hiyo vita na wanaopambana nao, walioinuliwa na kuzimu kufanya vita pamoja nasi, walioinuliwa kwenye kazi, walioinuliwa kwenye ofisi, walioinuliwa kwenye ndoa, walioinuliwa kwenye biashara, hao walioinuliwa na kuzimu kufanya vita na sisi, hao makahaba wachangudoa wanaotesa ndoa za watu, wanaotabisha wanawake, wanaotabisha hizo nyumba, katika jina la Yesu, walioinuliwa na kuzimu kuharibu akili njema za watoto wetu, marafiki wabaya tunawatenga Baba, tunatakasa hiyo vita, ukashughulike mwenyewe Bwana, ukashughulike mwenyewe Kristo, ukashughulike mwenyewe Mfalme, ukashughulike Baba, katika jina la Yesu, dhidi ya hiyo vita, ukapambane wewe mwenyewe, ukapambane Mungu mtakatifu, ukapambane usiyeshindwa, ukapambane jemedare ribo sandara makoria, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu mwenye nguvu, usika Roho Mtakatifu, usika Roho Mtakatifu, usika dhidi ya hiyo vita kwa jina la Yesu Kristo. Naondoa kila vita malangoni, naondoa kila vita malangoni, naondoa hiyo vita malangoni, naondoa hiyo vita iliyoachiliwa kwenye malango yangu, naondoa hiyo vita kwenye malango ya kazi, naondoa hiyo vita kwenye lango la ndoa, naondoa hiyo vita kwenye lango la afya, naondoa hiyo vita kwenye lango la elimu, naondoa hiyo vita kwenye lango la utumishi, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo vita inaondolewa.
Naondoa hiyo jeuri, maana umesema jeuri halitasikika, ukiwa na uharibifu havitakuwepo kwenye mipaka yako, katika jina la Yesu. Naondoa hilo jeuri, naondoa huo ukiwa, naondoa huo uharibifu, naondoa katika jina la Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa huo uharibifu, naondoa hiyo roho ya ukiwa, naondoa hiyo roho ya mauti, naondoa hiyo roho ya giza, naondoa hiyo roho ya mateso, naondoa kwa damu ya Yesu. Uharibifu na mauti vinaondolewa kwa damu ya Yesu, vinaondolewa kwenye malango, vinaondolewa kwenye familia, vinaondolewa kwenye biashara, vinaondolewa kwa jina la Yesu. Ninaondoa hivyo vyote, ninaondoa vilivyoachiliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila sifa mbaya iliyoachiliwa katika malango yangu inaondolewa kwa damu ya Yesu. Hiyo sifa mbaya inaondolewa kwa watoto wangu, inaondolewa kwenye ndoa yangu, inaondolewa kwenye biashara yangu, inaondolewa kwenye utumishi wangu, inaondolewa juu ya jina langu, inaondolewa. Naondoa hiyo sifa mbaya katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ulinzi wako, maana umesema kuta zitakuwa wokovu na malango yatakuwa sifa. Mungu, tunaomba wokovu, neema ya wokovu iwe juu yetu, neema ya wokovu iwe juu ya uzao wetu, neema ya wokovu juu ya biashara zetu, neema ya wokovu juu ya waume, neema ya wokovu juu ya watoto, neema ya wokovu juu ya taifa la Tanzania, neema ya wokovu kwenye mitaa yetu, neema ya wokovu nyumba kwa nyumba. Baba, neema ya wokovu itufunike, maana umesema ile neema ya wokovu wanadamu wote imefunuliwa, nayo wafundisha kukataa ubaya. Mungu, nakusihi katika jina la Yesu, hiyo neema yako ikatufunike, neema ya wokovu iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Naondoa waliokaa kwenye malango, waliokaa kwenye malango yetu wanaondolewa kwa jina la Yesu. Waliofadhiliwa na kuzimu kukaa na kwenye malango kufanya vita nasi wanaondolewa kwa jina la Yesu. Wanapigwa na kuondolewa, wanapigwa na kuondolewa, wanapigwa na kuondolewa katika jina la Yesu. Naondoa hizo roho zinazotenda kazi kwenye malango, roho za madeni, magomvi, roho za magonjwa na chuki, roho za uzinzi na ulevi, roho za uharibifu, naondoa kwa jina la Yesu. Hizo roho za mafarakano, hizo roho za mateso, hizo roho za hasara, naondoa kwenye malango kwa jina la Yesu. Naondoa hizo roho zinazotenda kazi, zinaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo, zinaondolewa kwa damu ya Yesu. Naondoa kila kinachozonga zonga, vinavyotuzonga kwenye malango, vinavyotufuatilia kwenye malango, vinavyoachilia uharibifu kwenye malango, ninaviondoa kabisa kwa damu ya Yesu, ninaviondoa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa mbinguni, mtakatifu, mfalme wa utukufu, wewe uliye mwema na mwaminifu, tunaombea na wanaosafiri siku ya leo, walinde, waepushe na ajali na mabaya yote kwa damu ya mwana kondoo. Uwe kiongozi na dereva wao mwaminifu katika jina la Yesu. Tunafunga hilo lango la ajali, tunaachilia uzima na neema yako Mungu. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini, wewe ni Mungu utuponyaye, na ukasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona katika jina la Yesu. Achilia uponyaji juu ya watu wako, achilia afya njema juu ya watu wako, achilia neema ya uzima ndani yao katika jina la Yesu. Umesema kwako hakuna lisilowezekana kwake aminie, nasi tunaamini kwa niaba yao ya kwamba Mungu unaweza kuponya na kuokoa. Wewe unatenda ishara na maajabu duniani na mbinguni. Ulimwokoa Danieli na tundu la simba, unaweza kuokoa hata sasa, e Bwana. Hata lisilowezekana kwako linawezekana. Hata ambao wameambiwa hawaoni shida yoyote, wewe ni Mungu unayeponya. Damu yako ikapita na kusafisha katika jina la Yesu, maana imeandikwa pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamwaga damu ya Yesu kuanzia utosi hadi wayo wa miguu, ikaondoe kila uharibifu na mateso, ikaondoe chochote kibaya kilichopangwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Jemedari Mungu wetu takatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaombea wamama wajawazito ambao wanasubiri kujifungua siku ya leo, ukawasaidie watu wako wajifungue salama, ukawasaidie Roho Mtakatifu wapate kujifungua salama katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, Baba wa milele, Mungu mwenye enzi yote, jemedari mtakatifu, mwamba imara, ninakusihi mtetezi mwema katika jina la Yesu ukawasaidie Bwana. Nafunga hilo lango la mauti, nafunga kwa huyo mama na kwa huyo mtoto, hakuna mauti wala kufa kufa kwa huyo mama. Ninafunga huo mlango kabisa katika jina la Yesu. Hizo kamba na kata na uharibifu wote, Baba wasaidie wakajifungue salama katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, tunaomba amani katika nchi yetu, tukiombea viongozi hekima na maarifa, wasaidie viongozi wetu wapate kutuongoza vema, wape utulivu wae Bwana, wajue wapasayo. Tunaliombea na kanisa lako lisimame kwenye nafasi ambayo umeliitia, ili ile Hekima iliyo ya namna nyingi kwa njia ya kanisa ipate kujulikana mbele ya wafalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba amani yako kwenye familia zetu, tulinde na ukatupe amani yako, ukatuepushe na mabaya na hatari zote. Mkono wako wa kuume wa haki yako ukatulinde, ukatuhifadhi tangu sasa na hata milele, ukatujalie kukaa salama katika nchi uliyotupa. Mungu, ukatufunike kwa wingu lako, ukatuongoze. Tunakataa jua halitatupiga mchana katika jina la Yesu, bali tunageuza kila uharibifu na mpango mkakati uliopangwa, tunavigeuza kwa maadui zetu, vikawapate wao mara saba katika jina la Yesu. Yesu Kristo, tushike kwa uweza na nguvu zako, tunajificha ndani ya jina lako, maana umesema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Nasi tunakimbilia jina lako siku ya leo. Namficha mume wangu na watoto wangu na mali na vitu vyote ndani ya jina lako, na wazingira kwa damu yako Yesu Kristo. Mungu, ukatuzingire kwa wingu lako, maana tunalindwa kwa nguvu zako kwa imani. Mungu, ukatulinde, ukatufiche chini ya mkono wako wa kuume wa haki yako, ukatushike wala usituache. Chochote kibaya kilichopangwa kitatokea, miguu yetu haitasogezwa. Baba, hiyo mitego inateguliwa, wala miguu yetu haitakwenda mahali pasipo haki. Mungu, ukatushike miguu yetu ikakanyage mahali ulipopakusudia, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako ni mwema. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza ni vya kwako. Tunajidhabihu kwako na kujiachilia mikononi mwako, nikikusihi Roho Mtakatifu, mfalme mwema, wewe ambaye ni nuru na mwanga wa njia zetu, uwe nasi na wala usituache. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza, na kutakia siku njema, na Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 11 16 39. Amen.